Baada ya Zari The Boss Lady kutua nchini Tanzania kimya kimya bila mtu yoyote kujua, imekuwa gumzo sana, kwani Diamond Platnumz imekuwa kwake ni swala la kujiuliza kwa nini amefika bila taarifa, kwani inajulikana wao wameachana kwa sasa. Kwa upande wa mama yake Diamond Platnumz, kwake imekuwa ni gumzo pia, amekitibua ile mbaya, kwani ameonekana kutoridhishwa na ile swala, kwani amefika mkwewe bila kutoa taarifa na wala bila kufika nyumbani kwake. Mawifi pia wamekuwa na mengi ya kuongea. Asa Esma, dada Diamond Platnumz, pia ametoa maoni kusema kwamba hata asipofika kwake sio mbaya, kwa sababu hawana mazoea kiivo. Ili ni povu bwana, inaonekana kwamba Esma amkubali kabisa Zari, ila yeye yupo katika upande wa Wema. Naye Queen Darlin, dada wa Diamond Platnumz, yeye amesema kwamba hana upande wowote, ila kwa kuto kufika kwake Zari imeonekana kwake yeye swala hilo limekuwa baya sana, kwani amemzoea Zari na anamkubali Zari kama wifi yake. Pia Zari anamkubali kama mama wa watoto wao. Unajua tena Zari amemzalia Diamond watoto wawili. Swala hili limekuwa gumzo na Zari hivi sasa ameamua kuondoka bila kutoa taarifa ya kuja wala kuondoka. Pia Zari amekuja nchini Tanzania kwa ajili ya kusaini deal fulani hivi. Anaonekana Zari amefanya vizuri sana katika biashara zake na kuendelea kufanya vizuri. Endelea kuangalia Global TV Online, kwani ndio TV namba 1. Pia Vodacom wanakuambia yajayo yanafurahisha. Yanafurahisha vipi? Endelea kutumia mtandao wa Vodacom ili uendelee kufurahi, kwani unaangalia video bila kukwama. Vodacom, yajayo yanafurahisha. Jina langu naitwa Rashid Dola aka Choma Dola, mtu mwenye madola yake mengi tu. Angalia Global TV ili upate habari kibao za nje na ndani ya Tanzania.
Naitwa Snura Mushi. Wengi wanapenda kuniita Snow Sexy, Snow Fire, Chura, Majanga, yani hivyo. Kwa habari zote za mastaa wote unaowajua wewe. Nataka kujua habari zangu, ngoma zangu, video zangu, drama kidogo. Yani kuna mambo mengi sana ambayo huwaga yanaendelea kwa mastaa. Yote utayapata ni pale ambapo utakapo download app ya Global Publishers. Utajua kila kitu, utafaidi kila kitu, hutopitwa hata na kitu kimoja. Nisikize mimi.